Je, babake na mamake Mtume sallallahu alaihi wa alihi walikufa wakiwa Waislamu? Haiwezekani Mwenyezi Mungu, asante. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yeye ni mwenye kumtoa mtume kutokana na kizazi kichafu. Kizazi kichafu, mtume hawezi kutokana na kizazi kichafu. Kuna aya pia inasema ya kwamba Qur'ani, nafikiri tuko pamoja, tumswalie Mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Inasema ya kwamba kuna hii inayosema, aya inasema kadnala nara taqalluba, kuna ile wataqallubuka fi sajidin, wataqallubuka fi sajidin, aya mwisho mwanzo sikumbuki, lakini hiyo aya inaelezea mtume ya kwamba alikuwa akihamia kutoka kwenye nini, viuno au migongo ya wazazi ambao wote walikuwa ni wenye kumsujudia Mwenyezi Mungu. Haiwezekani ya kwamba Mwenyezi Mungu atamtuma na akawa amechanganya katika, kwa sababu mwanzo malezi na mtoto anarithi kutoka kwa baba yake na mama yake. Kuna vitu karibu vinne wanasema wasomi wenye saikolojia nini, wanasema magonjwa nini, tabia ya mtu inajengeka kutokana na hali hizi, ima kutokana na urithi, kurithi, yani wazazi wake, amerithi baadhi ya sifa fulani kutoka kwa wazazi wake. Pili, na malezi haya, na malezi ambayo ni malezi ambayo malezi ima ni ya wazazi au pia shule, lakini zaidi malezi ya wazazi yana dauru katika tabia za mtoto. Chakula anachokula pia kinaathiri, na pia tatu, mazingira ambayo mtoto amekulia. Mtoto ile ambaye amekulia Afrika hawezi kuwa na mtoto ambaye labda amekulia Uingereza au amekulia katika nchi za Uarabuni. Hata kama ni mtoto wa mtu mmoja, malezi yale, environment inaathiri watu gani anashirikiana nao, ambao anaishi nao, anaaminiana nao. Sasa vile vile tunaposema ya kwamba mtume ametokana na watu wasiokuwa wasafi, waliokuwa mushirikina wachafu, inamwathiri katika malezi yake, inamwathiri katika kurithi kwake sifa fulani kutoka kwao. Na ndio sababu mtume lazima, ambaye ni mbora wote, lazima watatokana na mitume wote, silsila yao ni moja, na ndio sababu tunasema ni kizazi kimoja kutoka kwa Nabii Adam. Nabii Adam alizaa mtoto, khalifa wake au mtume baada yake alikuwa akiitwa Sheikh, yule akazaa mtoto mwingine akawa pia ni nabii, hivyo ikafika mpaka Nabii Nuhu, ni damu hiyo hiyo moja. Alafu ikafika kwamba mpaka kwa Bani Israil kukawa Nabii Yusuf, kuna wale watoto 12, na kutokana na wale pia kukawa kuna utume mmoja wao, na ikaendelea mpaka kufika wakati wa Nabii Ibrahim. Pia Nabii Ibrahim alizaa kizazi, kabla nimerudi nyuma kidogo, kuna Nabii Ibrahim alizaa nani? Ismail na Ishaq. Ismail kwenye kizazi chake ndio alikuja akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Na kizazi cha na Ishaq naye alizaa nani? Alikuja kizazi ile cha wana wa Israeli ndio walizaliwa Nabii Isa pia na nani na wote. Na ndio sababu hata unaposikia huwa wanaitana nini? Ni ndugu. Mtume atamuita Nabii Isa anasema ndugu yangu, yani ni kazini yake. Waarabu ni ndugu ya Waisraeli kwa njia nyingine. Kwa hivyo mtume na mama yake na baba yake walikufa wakiwa Waislamu.
Na dalili zipo ya kwamba walikuwa Waislamu, na si kwamba baba yake Nabii nani hapo, tusije tukachanganyikiwa tukasema mtume alipata utume akiwa ni mtu mkubwa na wazazi wake walikuwa washakufa, kwa hivyo watakuwa walikuwa wamekufa katika nje ya Uislamu. La, Uislamu tunaposema Uislamu haukuanza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uislamu umeanza toka Nabii Adam. Inna dina inda Allahi alislam, hakuna dini isiyokuwa Uislamu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na tena waman yabtaghi ghaira alislama dina fala yuqbal minhu, na mtu mwenye kufuata dini isiyokuwa Uislamu basi hatakubaliwa na Mwenyezi Mungu. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na katika akhera atakuwa ni katika wenye hasara. Sasa dini toka mwanzo ilikuwa ni Uislamu, lakini tofauti ni katika sheria. Kuna sheria za Nabii Musa, kuna sheria za Nabii Isa, kuna sheria za wote walikuwa na, kila mtu ana sheria yake kufuatana na haja zilizokuweko katika umma na kukua kwao, walikuwa wamekua wamefikia kiwango gani. Na sheria ya mwisho ni sheria ya Mtume Muhammad, sio kwamba dini ya mwisho ndiyo ya Muhammad. Sheria ya mwisho ni sheria ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo wale walifariki katika dini ya Nabii Ibrahim ambayo ni Uislamu na sheria za Nabii Ibrahim katika siku zile kabla ya Mtume Muhammad kufanya kuwa ni mtume na kuja na sheria mpya ambazo ni sheria na dini ya Uislamu. Na wakati Mtume Muhammad alipotangaza, kama vile tumesema, alipotangaza ya kwamba nani atakayekuwa khalifa wake katika Ghadir Khum, wakati huo ndio Mwenyezi Mungu alisema kwamba amekamilisha dini yenu. Alyawma akmaltu lakum dinakum, dini imekamilika, hakuna sheria mpya tena zitakuja, hakuna mambo mapya yatakuja, dini imekamilika. Ilikuwa haijakamilika. Hili ndio lilikuwa jambo la mwisho. Hili ndio jiwe la mwisho ambalo lilikuwa limebaki kukamilisha jengo la Uislamu. Na ni jengo gani jiwe lilo? Ni kuchaguliwa kwa khalifa, na kwa kufanya hivyo dini inakuwa ni yenye kuendelea. Na pili, ili ndio tuunganishe na jambo hili, ndio tumesema ya kwamba kizazi cha mitume wote ni kizazi kimoja, na ndio sababu tunakuta ya kwamba mtume, maimamu wametokana na yeye, ni kizazi kimoja. Lau kama ingekuwa ni kizazi chengine, huenda ikawa ni kizazi ambacho hakijaunganika na kizazi ambacho au vizazi vilivyo tohara ambavyo havijachafuka. Na ndio sababu nakuta kizazi cha Nabii Ibrahim ambaye ni Mtume Muhammad na maimamu wamekuja baada yake, hao ndio walikuwa maimamu, ili nao pia wawe safi, na haiwezekani kuwa safi bila kuwa wazazi wao walikuwa ni safi vile vile.